Ya karibu kwenye Mkaza Fuvu. Video hii imeandaliwa na Pilex Media kwa udhamini wa Mikono Salama DJs Tabora.
Karibu tena kwenye Mkaza Fuvu TV. Baada ya kazi huwa ni mapumziko, na mapumziko hayo binadamu yatumia kutulia nyumbani au kuburudika. Lakini bila mali bila daftari hupotea bila habari. Baada ya kazi ndefu ya siku nzima, binadamu hufanya mahesabu yake na pia huanza kufanya mahesabu yake na kutenga kiasi kidogo kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya kitu fulani. Usiku binadamu hutumia kwa kupumzika, kwa upepo mwanana na baridi nzuri ambayo kila mmoja huifurahia kwa usingizi mnono kabisa. Na usingizi uliwekwa ili watu waweze kupumzika, lakini usiku huu kuna watu wanafanya vitu vibaya, viovu, wachawi, wezi, vibaka, majambazi hutumia usiku kwa ajili ya kufanya vitu vibaya. Lakini usiku huo kuna watu wanaokesha kuchati. Hawa watu wanaochati, leo nimeamua kuwakazia fuvu. Kwa nini basi baada ya siku nzima mtu asitumie kupumzika nyumbani kwake au kulala kitandani, lakini watu wanaotumia usiku kuchati kiasi kwamba kesho hamna siku nyingine, akati kesho kuna siku mpya. Watu wengi sasa duniani ikifika mida ya usiku ndio wamegeuza muda wa kuchati. Tafadhali, tafadhali angalia mfano wezi wanakamatwa na mapolisi kwa makosa ya ajabu ajabu tu, lakini kuna watu ambao wanalala wanapitiwa mpaka asubuhi kisa kuchati. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanakosa kazi kwa sababu tu ya kukesha kuchati usiku na kuchelewa kuamka asubuhi, hivyo kuwafanya wakose kazi zao. Jaribu kupumzika, ulale upate usingizi na upate nguvu ya kuweza kuamka kesho yake asubuhi ukafanya kazi zako vizuri. Au unaweza tu ukaamua kufanya kazi zako mchana ukiwa una chati na mwenzio aliye mbali. Sio lazima umpigie simu au nini. Ujumbe wako mfupi unaweza ukasambaa, na uzuri teknolojia ya sasa imesambaa karibu dunia nzima, ambako unaweza ukachati na mtu yoyote kwa muda wowote ule unaotaka, ni wewe tu. Lakini usiku huu watu wamekuwa wakidiskasi masuala ya kijinga. Ni heri hata ukadiskasi labda masuala kuhusu ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona umesababishwa na nini? Lakini kuna baadhi ya watu hutumia hata vidonge ili mradi tu wakeshe usiku apate muda wa kuchati. Jamani, kuchati ni kuzuri, lakini wataalamu wanashauri uweze kupata hata muda wa kupumzika usiku. Lakini usiku huu watu wanaogeuza ni muda wa kuchati na kusahau kwamba kesho kuna siku nyingine. Hebu fanya kupumzika, afu utafurahia mwenyewe. Mimi naitwa David. Namba yangu ya WhatsApp ni hii hapa. Please usisahau kusubscribe channel yangu ya Pix 211 on YouTube. Asante kwa kunisikiliza.